أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na darsa za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Baqara, na aya zetu za leo zitazungumzia miongoni mwa sifa za wanafiki. Miongoni mwa sifa za wanafiki, wanafiki ambao ni hatari sana katika dini yetu kuliko hata makafiri. Na kwa maana hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaielezea adhabu ya wanafiki kuwa ni adhabu kali kuliko hata ya makafiri, pale Subhanahu wa Ta'ala anaposema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kwamba wanafiki siku ya Kiyama hawa Mwenyezi Mungu atawaweka katika makoko ya Jahannam, chini kabisa huko, kwa sababu hawa ni maadui tunaochanganyika nao katika mikusanyiko yetu Waislamu, tukiwadhania kuwa na wao ni katika jumuiya yetu. Tunapozungumza zile habari zetu, wao huzichukua wakazipeleka kwa maadui zetu. Na wanapolaumiwa na wale makafiri kule, kwa nini munakaa na wale, wanawathibitishia kwamba inna ma'akum, wala msiwe na hofu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, sisi tunapokusanyika na wale Waislamu tukatangaza kuwa tumeslimu, tukahudhuria katika hadhara zao mbalimbali, huwa tunawafanyia istihzai na kejeli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wanafiki na silaha zao kubwa tupate kuwafahamu, au mambo yao ya kufanikisha unafiki tupate kuyafahamu. Na hayo si mambo mengine isipokuwa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, wanafiki ni wasemaji wazuri, na wakisema utalazimika kuwasikiliza. Jambo la pili, katika kujipamba kwao na kujiweka kwao, utawaamini kuwa hawa ni Waislamu kutokana na mavazi walioyavaa.
Jambo la tatu, hawaoni tabu kumuapa Mwenyezi Mungu, hata ikibidi kubeba msahafu kuwathibitishia wengine kwamba sisi ni Waislamu. Na Muislamu akichukuliwa kiapo huwa anaamini moja kwa moja kwamba huyu ni Muislamu. Maelezo haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika Suratul Munafiqun aliposema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, nashhadu innaka la rasulullah. Ni maneno mazuri, maneno yaliyotiliwa taukidi, nashhadu innaka la rasulullah. Usiwe na wasiwasi, sisi tunathibitisha na kukiri ndani ya nyoyo zetu kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Haya ni madai matupu. Lakini akaja akasema subhana idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum wa in yaqulu, kama watatoa hoja zao, tasmaa liqaulihim, utavutika maneno yao uyasikilize kwa namna hoja zao na maelezo yao yaliyo mazuri. Lakini vile vile katika sura hiyo hiyo Almunafiquna, Mwenyezi Mungu anatuambia ile silaha yao ya tatu, anatuambia ittakhadhu aimanahum junnatan, viapo vyao ndio wamefanya ngome ya kujificha, kuficha ukafiri wao wanatumia viapo, wallahi wabillahi watallahi. Hata ikibidi nyanyua msahafu, atanyanyua, wallahi nitakuwa mwaminifu, na msahafu kaunyanyua. Lakini msahafu ule si kwa maana anayaamini yaliyomo, si kwa maana atatekeleza kweli yaliyomo, lakini anaufanya ngome jamii ya watu ipate kumwamini kwamba huyu hana wasiwasi tena, maadam kanyanyua msahafu na uzito wake. Ndiyo ittakhadhu aimanahum junnatan. Kwa hivyo mambo matatu. Jambo la kwanza, wanaweza kusema maneno mazuri. Jambo la pili, wanaweza kujenga hoja ya kuutetea ukafiri wao hali ya kuwa kuutetea Uislamu wao hali ya kuwa sio Waislamu. Na jambo la tatu ni hilo alilolisema Mwenyezi Mungu, ittakhadhu aimanahum junna. Sasa aya yetu ya leo inasema wa minan nasi, miongoni mwa watu. Wa minan nasi, miongoni mwa watu, mini ya tabidhi, sio wote. Wa minan nasi, miongoni mwa watu au baadhi ya watu, man, yuko mtu ambaye yuujibuka qauluhu, maneno yake akisema yatakuvutia, maneno yake akisema yatakupendeza, maneno yake akisema hutokuwa na shaka nayo. Wa minan nasi, miongoni mwa watu, man, yuko mtu ambaye yuujibuka, yatakupendeza wewe au itakupendeza wewe, kauluhu, kauli yake, maneno yake akisema utayaamini, maneno yake akisema utayapenda, maneno yake akisema unauona ukweli uko wazi. Tayib, fil hayati dunya, katika huu uhai wa ulimwengu. Fil hayati dunya, katika huu uhai wa ulimwengu, maneno yake yatakuvutia, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Aywa minan nasi fariqun, liko kundi, fariqun, liko kundi, yaruquka, litakuvutia wewe, kalamuhu, maneno yake ya Muhammad, wayushiru ijabaka, na maneno hayo yataashiria Kukuvutia wewe, bihalabati lisanihi, kwa utamu wa maneno yake, wa quwwati bayanihi, na nguvu za ubainifu wake. Walakinahu, lakini mtu mwenyewe huyo munafiqun kadhabun, ni mnafiki tena muongo, mnafiki tena muongo. Maneno yake yatakupendeza, maneno yake yatakuvutia, fil hayati dunya, katika haya maisha ya ulimwengu, ai fi hadhihi lhayati faqatu, yatakuvutia maneno yake hapa duniani tu. Amal akhiratu, ama upande wa akhira, falhakimu fiha allamul ghuyub, atakayetoa maamuzi huko akhira ni Mwenyezi Mungu mjuzi wa mambo ya ghaib, alladhi yattali'u ala alqulubi wassarairi, Mwenyezi Mungu ambaye anajua mambo yaliyomo ndani ya nyoyo, anajua mambo ya siri. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba wanafiki ni mafasaha wa kuzungumza, ni mafasaha wa kujenga hoja, na hawaoni tatizo kula kiapo ili kuthibitisha madai yao, hali ya kuwa wao sio Waislamu. Katika sababu nuzuli uruya, pamepokelewa annal Akhnas ibn Shariki, kuna mtu mmoja akiitwa Ahnas ibn Shariki, atan nabia, bwana huyu alikuja kwa bwana mtume, fa adhhara lahu lislama, akamdhihirishia bwana mtume kuwa yeye ni Muislamu. Wa halafa, pia akaapa, annahu yuhibbuhu, kwamba huyo bwana anampenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbe viapo vyote anavyoapa, mapenzi yote anayoyadhihirisha siyo kweli. Wakana munafiqan, na alikuwa huyu ni mnafiki wa kweli kweli, lakini hasana alalania, dhahiri yake ukimuona ni Muislamu nzuri sana. Hasana alalania, mzuri wa dhahir, khabitha albatin, lakini ndani yake ni mbaya wa kweli kweli. Thumma kharaja min indi nabii, bwana huyo baada ya maneno haya aliondoka mbele za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaondoka pale anaaminiwa kuwa ni muumini, lakini kumbe yeye ni mnafiki. Famarra bizar'in liqaumin minal muslimina, akapita katika konde la Waislamu bwana mkubwa huyo kwa roho zake mbaya. Wa humurin, akawapitia punda wa Waislamu. Fa aharaka zar'a, kwanza akalichoma moto lile shamba la Waislamu. Wa katala alhumura, akawaua wale punda. Fa anzala Allahu ta'ala fihi alayati, ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya zinazomuhusu bwana huyu, aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa idha tawalla, akiondoka mbele yako Muhammad, saa fil ardi, anakwenda huku na kule katika ardhi, liyufsida fiha, kwa ajili ya kufanya uharibifu na fisadi katika hiyo ardhi. Wayuhlika alhartha, Anaangamiza mashamba ya watu, wanasla, na anaangamiza kizazi. Sijui tunaweza kutofautishaje unafiki uliokuwa ukifanywa na wanafiki hawa wanaoapa mbele za Bwana Mtume kwamba wao ni waaminifu, wao wanampenda Mtume, na wale wanaoapa mbele ya kiongozi kwamba wao wanaipenda nchi yao, wataitumikia nchi yao, alafu unakuja kusikia wao wana maskendo katika ofisi zao, wameshaiba mabilioni ya pesa. Wanatofautianaje hawa watu na huyu Akhnas ibn Sharik ambaye mbele ya Bwana Mtume alidhihirisha yeye ni Muislamu, anampenda Mtume na akaapa, lakini alipoondoka pale, saa fil ardhi liyufsida fiha, akatembea katika nchi kwa ajili ya kufanya fisadi. Na huyu anayeiba naye ni fisadi. Tayib, wa minan nasi, miongoni mwa watu, sio wote, man, yuko mtu ambaye ujibuka kauluhu, kauli yake itakuvutia, maneno yake utayapenda, dhahiri yake utampenda, fil hayati dunya, hapa katika maisha ya duniani. Mtu huyu akisema utamsikiliza hoja zake. Mtu huyu anapoona haaminiki yuko tayari kuchukua kiapo ili aaminike, fil hayati dunia, katika haya maisha ya ulimwengu. Wayushhidu llaha ala ma fi qalbihi, ay yudhhiru laka al-iman wa yubarizu llaha bima fi qalbihi min al-kufri wan-nifaqi. Sura ya nje anadhihirisha kwa Bwana Mtume na Waislamu kuwa yeye ni muumini, lakini sura ya nyuma anamdhihirishia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni kafiri, kwa sababu katika surati Almunafiquna Jalla Jalalu Subhana anasema wallahu ya'lamu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mungu anathibitisha wanafiki wanachokisema sio wanachokiamini. Wanafiki wanachokisema sicho wanachokiamini. Kwa hivyo wayushhidu llaha, anamthibitishia Allah, anamshuhudilishia Allah ala ma fi qalbihi, kile kilichomo ndani ya moyo wake. Ai yudhihiru laka liman, mnafiki anapokuja kwako anakudhihirishia imani kwa maneno yake, insha Allah nyingi, kwa mavazi yake utaamini huyu ni Muislamu. Ikiwa kutalazimika aape, wala humlazimishi. Hata ukimwambia ameze msahafu atameza. Kwa namna alivyokuwa mnafiki, atameza msahafu na bado ni mnafiki. Lakini waelewe tu, lianna almunafiqina fi darki alasfali minan nar, waelewe wanafiki wao ni watu wa motoni, tena katika makoko ya Jahannam. Hata makafiri wana nafuu. Tayib, wayushhidu llaha ala ma fi qalbihi, ay yudhhiru laka aliman wa yubarizu llaha, anambarizi Mwenyezi Mungu, anamkabili Mwenyezi Mungu fi qalbihi, bima fi qalbihi, kwa yale yaliyomo ndani ya moyo wake, minal kufuri wan nifaqi, ambayo ni ukafiri na unafiki. Wa huwa, na huyu aliyeapa, huyu aliyetoa shahada mbele yako ya Rasulallah, Pamoja na kwamba anasema yeye ni mu'min, huwa aladul khisami, yeye ni adui mbaya mno. Wa huwa, na ili hali mtu huyo, aladul khisami, ni adui mbaya sana. Mnafiki ni mtu mbaya sana, mbaya sana mnafiki. Ai shadidu alkhusumati, huyu mnafiki ni adui mbaya sana. Yujadilu bilbatili, anaweza kuanzisha mijadala kwa kuitetea batili. Wayatadhaharu biddini, lakini dhahiri yake anadhihirisha kuwa ni Muislamu. Wasalahi, anadhihirisha kwamba yeye ni mtu mwema. Bikalamihi almaasuli, kwa maneno yake matamu. Ana maneno matamu sana, ana ufasaha wa kusema sana. Wa idha tawalla, lakini anapoondoka mbele ya hadhara yako. Wa idha tawalla, anapoondoka mbele ya hadhara yako Muhammad, saa fil ardhi, huwa anakwenda huku na kule katika ardhi, liyufsida fiha, kwa madhumuni ya kufanya fisadi. Anapoondoka mnafiki katika hadhara zenu Waislamu, mmeswali naye, mmesoma naye, lakini anapotoka katika hadhara hizo anakwenda katika nchi liyufsida fiha, kwa madhumuni ya kufanya fisadi na uharibifu. Ai wa idha nsarafa indaka, akiondoka mbele yako, atha fil ardhi fasada, anatembea huku na kule katika ardhi kwa kufanya fisadi. Waqad nazalat, imeshuka aya hiyo kama tulivyosema, fil Akhnas, kwa huyu Akhnas ibn Shariki. Walakinaha, lakini aya hii amatun, imewaenea wote, fi kulli munafiqin, kwa kila aliye mnafiki aya hii imemshika. Na mnafiki ni nani? Man yaqulu bilisanihi, ni yule mtu anayesema kwa ulimi wake, ma laisa fi qalbihi, yale yasiyomo moyoni mwake. Huyo ndiyo mnafiki. Aya sababu nuzuli ya Akhnas ibn Shariki, lakini walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Kwa hivyo aya hii ni am, kila mtu ambaye maneno anayoyasema katika ulimi wake sio anayoyaamini katika moyo wake. Na hili ndiyo tatizo Waislamu, ambalo hata katika upande wa haya maendeleo ya dunia tumeshindwa kusonga mbele, kwa sababu tunayoyasema mdomoni sio ambayo tuliyodhamiria wakati tunaingia katika majukumu. Mtu anasema ya mdomoni tofauti na alionayo katika moyo wake. Ndio maana kila anayepewa nafasi hatufiki kule tunakokusudia, kwa sababu mtu anaingia katika nafasi anakwenda kufanya pati kwao ya kuuaga umaskini. Kumbe hajawekwa pale ili yeye aondokane na umaskini, hajawekwa pale ili watoto wake wakasome vyuo vya nje, amewekwa pale ili Zanzibar iende mbele, kwa maana ya Zanzibar. Lakini yeye anakwenda pale ana yake ndani ya moyoni, hata kama atasema mimi nitakuwa muaminifu katika nchi yetu. Hili ndiyo tatizo linalotufanya mpaka leo hatuendi mbele. Kama tukitaka kujifunza, turudi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Anapewa utume, hana askari hata mmoja. Anapewa utume, hana ghala ya chakula hata moja. Anapewa utume, hana ulinzi wa aina yoyote. Lakini silaha kubwa iliyomfanya mtume apate wafuasi mpaka leo sisi tupo na tuko tayari kukaa mbele ya mtume, silaha isimfike yeye, itufike sisi, ni kwa sababu mtume alichokuwa anakitamka ndicho alichokuwa anakiamini. Hii ni silaha kubwa sana. Hii ni silaha kubwa sana. Hata majumbani mwetu, kama mtu anachokitamka kwa ahali wake sicho alichonacho ndani ya moyo wake, nyumba hiyo haiwezi kwenda salama. Vivyo hivyo mke kwa mumewe, vivyo hivyo mtoto kwa mzazi wake, hivyo hivyo jirani na jirani yake. Kama hatukusafishiana nia, yale unayonitamka ndiyo unayoyaamini, yale ninayokutamka ndiyo ninayoyaamini, hatuwezi kwenda mpaka dunia itarithiwa na Mwenyezi Mungu wa man alaiha. Tutadanganyana, tuna misemo itakuja mingi, misemo itakuja mingi, lakini misemo inapita, mambo yako pale pale, kwa sababu yale tunayoyatamka kwa ndimi zetu siyo tunayoyaamini katika nyoyo zetu. Al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio hapa tunaangalia unafiki kwa ujumla wake, hatumuangalie aliyoteremshiwa aya ikiwa ndiyo sababu ya kuja kwake, hatuangalii hivyo. Tunafeli Waislamu, tumesomeshwa dini unafiki tunaujua, tumesomeshwa dini ukafiri tunaujua, tumesomeshwa dini tunaijua, lakini maisha yetu imma tunaishi katika ukafiri au tunaishi katika unafiki. Mtu anaweza akaingia msikitini ukapata matumaini ya kwamba huyu maadamu anaingia msikitini, masha Allah, huyu mboni amekwenda hija, masha Allah. Wakipita watu katika ofisi yake unaambiwa kaiba mapesa. Kama tungelitaka kujenga vyuo vikuu vitano hapa Unguja tungelikuwa tushajenga, kachukua peke yake. Huyu si ndo alikwenda kuhiji kwa pesa zipi? Huyu si ndo anaingia msikitini kwa pesa zipi? Huyu kajengesha msikiti huyu. Mtihani. Tayib. Wa idha tawalla, maneno yako hapo. Wa idha tawalla, mnafiki anapoondoka katika hadhara za Waislamu, yuko huko faragha sasa, saa fil ardhi, anatembea katika ardhi, liyufsida fiha, ili kufanya uharibifu katika mashamba ya watu, kufanya uharibifu katika mishahara ya watu, kufanya uharibifu katika vyeo vya watu, anafanya fisadi. Aiwa idha nsarafa anka atha fil ardi fasada wa qad nazalat fil akhnasi walakinaha ammatun fi kulli munafiqin, kwa kila mnafiki yaqulu bilisanihi, siku zote mnafiki husema kwa ulimi wake, ma laisa fi qalbihi, kile ambacho hakiamini ndani ya moyo wake, hakiamini ndani ya moyo wake. Tayib, mshairi mmoja anaimba abiyati za kumzungumza mnafiki, anasema yu'tika min tarafi lisani halawatan, mnafiki siku zote anakupa kupitia ncha ya ulimi maneno matamu. Yu'tika, anakupa wewe, min tarafi lisani, kupitia ncha ya ulimi, halawatan, maneno matamu. Lakini Huyo mnafiki huyo, wayarughu minka kama yarughu thalabu, lakini anakuwinda wewe kama anavyokuwinda mbwa mwitu, anakutafuta wakati gani atakutia mkononi. Lakini unaweza ukamuona kaja darasani, shekhe, vipi, una shida gani? Tunaonewa Waislamu, tufanye nini? Maneno mazuri, kumbe anakusikiliza wewe, unataka kujibu nini? Ana peni yake mfukoni, eh? Umefahamu bwana? Tayib, wayuhliku lhartha, yuhliku yuhlika. Tayib, fi lhayati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu lkhisam wa idha tawalla saa fi lardi liyufsida fiha wa yuhlika lhartha, na kuangamiza mashamba, wanasla, na vizazi. Ayuhlika zar'a, anaangamiza mazao, wama tanasala minal insani, na kile kinachozalikana kutokana na wanadamu, wal hayawani, na wanyama. Wa maanahu, na maana ya aya, anna fasadahu amun, uharibifu wa mnafiki umeenea maeneo yote. Yashmulu lhadhira walbad, anakusanya au uenevu wa uharibifu wake unachukua haya ya hapa mjini na yaliyoko shamba, yote anaharibu. Falharthu, shambani, mahallu namai zurui, ni mahala pa kukua nafaka, wa thimari, na matunda. Wanaslu, na kile kizazi, wa huwa nitaju lhayawanati, kizazi cha wanyama, allati, kizazi ambacho la qiwama linnasi illa bihima. Vitu viwili hivi ndiyo mwanadamu anaishi, shamba na mifugo. Hapa ndiyo maisha ya mwanadamu yapo. Kwa hivyo mtu anapokwenda kuharibu vitu hivi, maana yake anamuharibu na mwanadamu wenyewe, anamuharibu na mwanadamu wenyewe, kwa sababu hivyo vitu viwili ndiyo maisha ya mwanadamu. Fa ifsaduhuma, kwa hivyo kuviharibu vitu viwili hivyo, tadmirun lil isani, ni kuudamirisha ubinadamu. Ubinadamu ukiviharibu vitu viwili hivi, mashamba, ukiharibu wanyama, ndio ushamuharibu mwanadamu. Tayib, wallahu, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, la yuhibbu lfasada, Mungu hapendi fisadi, hapendi uharibifu, fisadi hapendi Mwenyezi Mungu fisadi, kwa maana hawapendi Mwenyezi Mungu mafisadi. Wallahu la yuhibbu lfasada, ay yubghidhu lfasada wala yuhibbu lmufsidina, anauchukia ufisadi na hawapendi wenye kufanya fisadi. Wanafiki hao eh? Wa idha qila lahu, akiambiwa sasa, akiambiwa mnafiki, ittaqillaha, muogope Allah. Sio amejulikana kwamba huyu ni mnafiki, bali zile aya ndiyo zinakuja kumzungumza, muogope Mungu, na yeye yuko katika hadhara ile ya Mtume. Sasa aya zinakuja zinasema ittaqillaha, ile aya kama kwamba inakwenda moja kwa moja kwake, na ndiyo ile aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile wa in yaqulu tasmaa liqaulihim kaannahum hushubun Musannada. Aya inaendelea, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, yale mawaidha namna yanavyowapiga wanafiki kwa wao Mwenyezi Mungu ameyaita kama kimbunga. Kwa hivyo kila aya ikitolewa wanafiki motoni, wanafiki wako hivi, basi anahisi mtu ananisema mimi nini? Ndio maana yake, ndiyo yahsabuna, kwa wingi wao huwa wanadhani, kulla swaihatin, kila mawaidha yanapotolewa, alaihim, wamekusudiwa wao. Ndio mtu hupata tafsiri hapo, hata si bure, ana neno yule maneno yale kama anakwambia kabisa, ushafahamu eh? Kumbe ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanakuja tu, ndivyo alivyosema Allah, na lazima itafsirike hivyo. Lakini wanafiki yahsabuna, huwa wanadhani, kulla swaihatin. Hii kulla swaiha, swaiha si kwa maana ya ukelele na kimbunga, hapana, ni mawaidha, lakini kwa wao yanakuja kama makombora vile. Basi anaambiwa huyu kanikusudia mimi, huyu kakusudia nchi, huyu kamkusudia fulani, kumbe wala humul aduu. Mungu anatuambia hao ni maadui. Fahadharuhum, kuweni macho sana na watu wenye sifa ya kinafiki. Asije mtu akakuzungumza maneno matamu ukageuka yule anayerambaramba. Usifanye hivyo. Watu hawako katika dini siku hizi. Alaika anfusaka, pigania nafsi yako, asije mtu akakutwisha mzigo wa imani. Tusikubali, haiwezekani. Usimwamini huyo, hana ukweli. Sasa shafahamu, kuwa makini sana katika hilo. Humul aduwu fahadharuhum qatalahumullah, watu wenyewe Mungu ameshawalaani, na watu waliolaaniwa hawana huruma eh? Qatalahumullahu anna yufakun, wako mbali kabisa na uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio watu wanafiki. Tayib, anatuambia wallahu la yuhibbu lfasad wa idha qila lahu, anapoambiwa ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, ogopa adhabu ya Allah, kuwa Muislamu wa kweli, usifanye unafiki, kuna moto. Badala ya kuwa mawaidha haya yamuelekeze kwenda katika twaa, akhadhatuhu lizzatu bilithmi, ile nafasi yake, ubwana mkubwa wake, kile cheo chake kinambeba sasa azidi kufanya dhulma na maasi. Ala, unanifanyia mimi hivyo eh? Unanizungumza mimi hivyo eh? Yani badala ya kusema haya maneno ya Mwenyezi Mungu haya na mimi sifa hizi ninazo, ili nipate salama nirudi kwa Allah. Hafikiri hilo, badala yake anasema ala, wewe unajifanya kujua eh? Unajifanya wewe msemaji eh? Unajifanya wewe utakiona cha moto. Akhadhatuhu alizzatu, yale madaraka yake, ile hamia yake, kile cheo chake, ile nafasi yake inambeba bilithmi, kufanya mambo ya madhambi. Tantambua. Tayib, ai idha wuidha, akiwaidhiwa, hadha alfajiru, huyu mkorofi, wadhukira, akakumbushwa, waqila lahu, akaambiwa, inzii an qaulika, acha maneno yako haya, wa fi'lika alqabihi, acha matendo yako mabaya. Hamalatuhu lanafatu wa hamiyatu ljahiliya, na ile ari ya kikafiri, ala alfi'li bilithmi, kufanya matendo ya madhambi, watakaburi, na kufanya kibri, an qabuli lhaqi.
Hataki kuikubali haki, eh? Kwa hivyo faagharaka fil ifsadi, ndio akazama katika kufanya fisadi. Wa amana fil inadi, na akenda dipu katika inadi. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu fahasbuhu jahannam, inamtosha jahannamu huyu. Kinachomtosha yeye ni jahannam. Mtu anayewaidhiwa akakatazwa yasiyofaa, acha hayo, rudi kwa Allah, Mungu atakupokea. Badala yake yeye akapanda jazba ya kusema nitakuonyesha. Mungu anasema muache akuonyeshe, lakini yeye hasbuhu jahannam, unaomtosha yeye ni moto. Kwa hivyo wanafiki fi darki lasfali minan nar. Na Waislamu lazima tuzijue sifa za wanafiki. Tumeambiwa alamatul munafiki thalatha, mnafiki alama zake ni tatu. Hizo alama tatu unatakiwa uishi nazo ili uziepuke, kwa maana uzijue. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza yeye ni uongo kwenda mbele. Hiyo ni alama moja katika alama za unafiki, na hayo ndiyo maisha yetu katika jamii. Tumeufanya uongo ni silaha ya kuvutia maisha, silaha ya kupatia vyeo. Utawaongopea watu ili wewe ufike katika cheo fulani. Unafika katika kile cheo, lakini ngazi uliyopandia ni unafiki, huwezi kufanikiwa. Jambo la kwanza hilo, idha haddatha kadhaba. Jambo la pili katika alama za unafiki, wa idha utumina, tumekukabidhi ofisi, wewe utakuwa mkuu wa kusimamia hapa, kumbe tunakukabidhi iwe mali yako. Baada ya kusimama kwa niaba yetu, tunakukabidhi ofisi, unafanya khiana. Khiana yako inatuthibitishia kwamba wewe ni mnafiki. Lakini vile vile wa idha waada, maisha yetu tunaahidiana mazuri mengi, mazuri mengi tunaahidiana, hata majumbani mwetu tunaahidiana, hata kwa watoto wetu tunawaahidi, lakini akhlafa, anapoweka ahadi hatekelezi ahadi, anakwenda nayo kinyume. Haya mambo matatu Mtume anasema mankana, mtu ambaye atakuwa anazo sifa hizo, kana munafika, anakuwa mnafiki total. Wa man kana indahu khasla, na atakayekuwa na sifa moja anakuwa na sehemu ya unafiki mpaka aliache jambo hilo. Sasa haya matatu Waislamu wala hayataki kwenda chuo. Hapa hapa tukikaa tutayaona maisha yetu yote, misingi yake ya maisha iko hapo. Ima mtu anaishi kwa kutumia uongo, au mtu maisha yake yanaonekana mazuri, lakini kakabidhiwa ofisi ya Watanzania wote, yeye kageuza mali ya kwake, anafanya khiana. Kuna mwingine katika kufika nafasi ile aliahidi mengi, hana moja alilotekeleza. Na tafadhali sana usije ukamuuliza, ulituahidi maziwa yatashuka katika mifereji, yako wapi? Utaona ule udonyoaji wa kuku anayetaka kuacha vifaranga vyake azae vingine, kwa sababu kuku siku zote huwa anawaambia wanawe mtanyonya, anawakumbatia kwa upenzi, mtanyonya. Bi mkubwa lini? Nishakwambieni mtanyonya. Anawaita wakimfata, njooni tu, mtanyonya. Wakati wa kulala basi anawakumbatia tu, anawabembeleza bembeleza, wanalala. Sasa wale watoto wake wakishakupata akili wanaanza kujua huyu bi mkubwa huyu si mkweli.
Mama vipi kunyonya? Anadonyolewa ndo, kumbe wewe huna adabu eh? Mwisho anawafukuza, akimwona mwanawe mwenyewe anamdonyoa. Basi na wewe ukiuliza ahadi uliyopewa utakiona kama anachokipata kifaranga wa kuku kwa mama yake. Lakini hayo ndiyo maisha yetu. Sasa katika mazingira kama hayo, Waislamu hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda Waislamu. Huo ndio ukweli, hatuwezi kwenda. Kama tunataka twende, sisi tuongozwe na ukweli. Mtume anatuambia alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Sifa moja tuwe nayo hiyo, lakini sifa ya pili uaminifu. Sifa ya tatu kutekeleza ahadi. Kwa hivyo hizi ni mambo matatu haya, unafiki total. Na Mtume anatuambia mtu akiwa na sifa hizi, wa in swalla wa in swama, hata awe anaswali hata awe amefunga, elewa huyo ni mnafiki. Hayo ni maneno ya as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Ni Mwenyezi Mungu anatuthibitishia ukweli wa Bwana Mtume, na kama tulivyosema, lau si Bwana Mtume kuwa mkweli, lau si Bwana Mtume kuwa si mwaminifu, lau Bwana Mtume si kuwa mwenye kutekeleza ahadi, wallahi sisi tusingekuwepo katika dini yake. Lakini tumevutika kwa Bwana Mtume kwa sababu ya ukweli wake. Anachokisema ndicho anachokiamini. Tuko pamoja? Hiyo ndio silaha kubwa mwalimu. Tayib, wa idha qila lahu, anapoambiwa ittaqillaha, muogope Mungu, ogopa adhabu yake, akhadhatuhu lizzatu bilithmi, yeye anabebwa na ile hamia, ari, presha ya kuwa yeye mkubwa inambeba, anafanya madhambi badala ya kurudi kwa Mola wake. Allah anasema fahasbuhu jahannam, basi kama mawaidha hayakumtosha, kama makatazo hayakumtosha, inayomtosha nini? Jahannam. Inayomtosha jahannam. Fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad, kama godoro basi jahannam ni godoro baya, tandiko baya kabisa atakalo kwenda kulilalia mnafiki siku ya Kiyama. Ay yakfihi an takuna lahu jahannam firashan wa mihada wa bi'sa hadha alfirash, ubaya ulioje wa godoro hili, walmihad, na tandiko hili. Tayib, aya inayofata, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llahi, miongoni mwa watu wako walioiuza nafsi yao, wako walioitolea muhanga nafsi yao, wako waliosamehe uhai wao, ibtighaa mardhati llahi, kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu wamekubali wafe, wamekubali waondoke katika dunia, wamekubali waache mali zao. Wanafanya hivyo ibtighaa mardhati llahi. Katika sababu nuzuli namba 2 pale, uruia, pamepokelewa anna Suhaiba Rumiya, bwana mmoja Suhaibu ambaye Mungu lamma arada alhijrata ila almadina, zama alipotaka kuhama Maka kuelekea Madina, lahiqahu nafarun min Quraishin, Alifuatwa na kikundi cha Makuraishi, minal mushirikina, katika washirikina. Lengo lao nini? Liyarudduhu, ili wamrejeshe asihame kutoka Maka kumfuata Bwana Mtume. Nani huyo? Suhaibu Rumi, mzungu huyo, eh? Fanazala, Suhaibu akashuka, an rahilatihi, kutoka katika mnyama wake, wanathara ma fi kinanatihi, akamimina mishare yake iliyoko katika ile ala ya mishare akaimimina. Alafu wa akhadha qausahu, akachukua upinde wake. Thumma qal, kisha akawambia wale Makuraishi waliomfata, ya maashara Quraishin, enyi Makuraishi, laqad alimtum, nyinyi munajua vizuri, anni, kwamba mimi, min armakum rajula, ni katika mtu bora sana, nimewazidi wengi katika nyinyi katika swala la kurembea na kupiga shabaha, nimewazidi wengi, mnanijua vizuri. Waiamullah, na muapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tasiluna ilayya, hamtanifika kunikamata, hamtanifika kunikamata, hata armi bima fi kinanati, mpaka nirembee mishare yangu yote iliyokuwamo katika ala. Thumma adhribu bisaifi, kisha nipigane kwa upanga wangu, ma bakia fi yadi minhu shay'un, muda wa kubaki japo kipande cha huo ule upanga umo katika mkono wangu, mpaka utakapoanguka huo upanga sinao tena. Thumma faalu ma shi'tum, hapo tena nakuruhusuni fanyeni mnalolitaka, lakini huo wakati mie nishaua kwenu karibu 50 60, wakati huo mkiniua hakuna tatizo. Anawambia hivyo. Qalu, Makuraishi wakasema, jiitana swaaluka, umekuja katika nchi hii ya Maka wewe fukara. Sawa, eh? Jiitana swaaluka, umetujilia wewe katika nchi hii fukara, la tamliku shay'an, humiliki chochote. Wa anta alana dhu malin kathir, hivi sasa una mamali mengi, alafu unataka uondoke nayo, haiwezekani. Ndipo Suhaib akawauliza, araaitum, ebu nipeni habari, in dalaltukum ala mali, ikiwa nitakufahamisheni nilipohifadhi mali yangu, takhalluna sabili, mtaniachia njia niondoke? Qalu naam, wakasema ukituachia mpunga we nenda zako. Fadallahum ala malihi bimakka, akawafahamisha mali yangu nimehifadhi mahala mahala fulani katika Maka hii. Falamma qadima almadina, akaruhusiwa, eh? Falamma qadima almadina, alipofika Madina kwa Mtume sallam, faqala lahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume anampokea Suhaib anasema rabiha albai'u Suhaib, rabiha albai'u Suhaib, rabiha albai'u. Anasema biashara yako imepata faida kubwa, umefaidika, umetononoka Suhaibu, umepenya. Ndio wa anzala Allahu, akaiteremsha aya hii Allah, wa minan nasi, miongoni mwa watu akiwemo Suhaibu Rumiyu na wengine wanapatikana hivyo hivyo mmoja mmoja. Man, yuko mtu ambaye yashri nafsahu, anaiuza nafsi yake, yuko tayari kutoa uhai wake, anainunua nafsi yake, ibtighaa mardhati llahi, anafanya hivyo kwa madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Yuko tayari aondoke fukara Maka, Kwa sababu mali inachumwa duniani. Akiiacha hii iliyo ya Maka, akienda Madina atachuma nyingine, lakini dini inachumwa duniani. Ukiikosa kuichuma duniani, huna mahala pengine pa kuichuma. Kama hukuswali hapa duniani, huna pahala pa kwenda kuswali. Kama hukufunga hapa duniani, huna mahala pa kwenda kufunga. Kama hukusoma Qur'ani hapa duniani, kaburini hupewi msahafu ukasoma. Kwa hivyo hili Suhaibu Rumi alilijua kwamba mali nikienda Madina nitachuma, lakini dini sitaweza kuichuma baada ya kufa. Bora niondoke na dini yangu, nyinyi chukueni mali. Sawa eh? Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Watu wa Maka waliona umuhimu wa mali eh? Wakaachiwa mali kwa sababu ndicho wanachokitaka, lakini akhira hawaiangalii. Na watu hao wapo mpaka zama zetu hizi. Na ile man yakulu siku zote tunazungumza, sio mpaka aseme mimi nataka unipe mali ya dunia tu, akhira sitaki. Matendo yako ndiyo Mungu anayo ya tafsiri. Huyu akili yake yote iko katika dunia, sio mpaka useme, lisanul hali ndio inayozungumza. Tunafahamiana eh? Ni hivyo. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamsifu Suhaib na mfano wake. Wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yashri nafsahu, wako wanaoinunua nafsi yake, ibtighaa mardhati llahi, ay hadha huwa an-naw'u thani, hii ni aina ya pili. Wa humul akhyarul abrar, na hawa ni watu wema, watu wabora. Fabaada an dhakara taala, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu sifati almunafiqina dhamima, sifa za wanafiki zilizo mbaya, atba'ahu bidhikri sifati almu'minina alhamida. Hizi ndiyo sifa za waumini. Waumini hawaiangalii dunia, ndugu zangu. Waumini akili yao sio duniani. Mtu kashajenga nyumba tatu hazijatosha, kajenga nyumba tano bado hazijatosha. Hizi nyumba zote ukisha kuondoka mambo yako yamekwisha, lakini umewekeza katika nyumba kama hizi, umewekeza katika nyumba kama madrasa, umewekeza katika kuchimba visima. Humu ndio mwahala ambamo mtakubeba hata kama umeondoka. Watoto wenyewe mitihani siku hizi, kuanzia mwaka wa pili anaanza nasar mpaka anamaliza miaka 25 chuo, hana kukaa chuoni wala hana kusoma, hajui hata nafasi ya baba kwake yeye. Shafahamu? Watu wengi tunadhani mtoto kumpeleka katika zile skuli za boarding, akakaa kule, akawa anaishi kule, anakuja kwa baba siku ya likizo. Watu wengi wanadhani yale ni mapenzi. Amini nakwambia kwamba wewe humpendi mtoto wako, japokuwa unaona kwamba we mwenyewe ni uwezo na fahari. Mtoto licha ya ile huduma ya kusomeshwa kule, anataka upenzi wa baba na mama. Mama na baba wawe karibu yake, awe anaji mama, baba, mwanangu. Zile lugha zinajenga upenzi. Kinyume chake na wewe atakulealea, utapata hiyo kazi yako, utastafu. Ukisha kuwa mzigo kwake, anakupeleka jumba la wazee, na wewe si atakuwa kakufanyia wema. Kama unaona huo ni wema, watu watasema mtoto wake kenda kumtupa baba yake, yuko majumba ya wazee huko, hamjui bwana. Na wewe vile vile ulimtupa. Wewe mwenyewe unaona kama unampenda, lakini sio upendo.
Upendo hasa ni vile mama kumkumbatia mwanawe, ni vile baba kumkumbatia mwanawe. Akirudi jioni, baba umeniletea zawadi, mama umeniletea hivi. Yale ndiyo mapenzi na ndio malezi. Hawezi kulelewa mtoto na mtu mwingine huko eti utarajie mtoto huyo atakuwa na upendo. Ukishakufa aseme baba Al-Fatiha. Unajidanganya, huipati. Wala usije kupata tabu tena ya kutafuta bidaa, sio bidaa. Yeye mwenyewe tu hana mpango wako kukusomea, imekwisha. Umefahamu eh? Tayib. Kwa hivyo tuwekeze huku kwenye dini, tuwekeze. Tayib, sifa za waumini ndio hizo. Wal maana wa minan nasi fariqun min ahli alkhairi wassalahi baa nafsahu lillah, ameiuza nafsi yake kwa ajili ya Allah, talaban limardhatihi, amefanya hivyo kwa kutaka radhi za Allah subhana, wa raghabatan fi thawabihi, na kupenda thawabu za Allah subhana. La yataharra biamalihi illa wajha Allah, hakusudii chochote katika amali anazozifanya isipokuwa kupata radhi za Allah. Mimi huwa napenda sana kuwakumbusha watu, sijui kama watakuwa wananifahamu vizuri au la, wale wanaotoa mifuko ya saruji kwa ajili ya kuiangalia 2025, wale wanaokuja kutuchimbia kisima kwa rara kwa ajili ya kuiangalia 2025, nataka kutia nia, mnaniona hivi nachimba kisima. Hata akichimba kisima hicho sio ibtighaa mardhatillah, asije akafikiria kisima hicho ndio hicho sadakatun jaria. Hapana, hicho sio sadakatun jaria, hicho ana mipango ya 2025 akiwa yuko hai. Sasa akipata ndio malipo yake, akikosa ndiyo malipo yake. Lakini yeye akikosa atasema mimi bwana nimefanya jambo zuri bwana. Umefanya nini? Nimechimba kisima mie kwa rara, ndio wanatumia maji kule wote wale. Ndio ulichimba maji tunakunywa alhamdulillah, lakini wewe huna utakachopata, kwa sababu Mtume ameshasema siku ya Kiyama kuna watu watakwenda kudai malipo kwa Mungu. Ya Rabbi, mimi niliswali. Anasema kweli. Hapa inaonesha katika kompyuta, na wewe si umo hapa meli nne, huyu hapa huyu. Sasa malipo yangu, anaambia ndio uliswali, lakini wewe ulikuwa unataka watu waseme fulani anaswali, wakadi qila, na hayo yameshasemwa, ndio malipo yako. Ya Rabbi, mimi nilikuwa nahudhuria darasani kweli, lakini wewe ulikuwa unakwenda kwa mengine. Si hapa mambo yako haya, unaona upo hapa na ulifanikisha. Kwa hivyo unaweza ukahudhuria katika vikao vya kheri, lakini umehudhuria kwa malengo gani? Hii aya ndiyo ikupe sura, aya ikupe sura. Kwa nini unahudhuria hapa? Kwa nini unahudhuria msikitini? Kwa nini unafunga Jumatatu na Alhamis? Kwa nini unatoa sadaka katika mchango wa msikiti? Hawa wenzio wamefanya hivyo mardhati llahi, kwa kutaka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu. Bas bas. Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu raufun bil ibadi, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu kwa waja. Ay adhimu rahmati bil ibadi yudhaifu alhasanati, yale mazuri Mungu anayaongezea. Wayafu ani sayiati, yale makosa ya bahati mbaya Mungu anayasamehe. Wala yuajilu luqubata liman asahu, wala Mungu hana haraka ya kumuadhibu yule aliyemuasi. Tumuangalie Firauni, uhai wake mkubwa kaua, uhai wake mkubwa kadhulumu, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa na haraka ya kutaka kumuadhibu. Hatimaye akamtuma mjumbe wake Tena sio mjumbe mdogo mdogo katika ulul azmi. Akamwambia idhhabu ila Firauna, na kutuma nenda kwa Firauni, innahu tagha, Firauni amechupa mipaka sasa. Fakul, nenda ukamwambie, hal laka ila antazaka, hutaki nikupe maneno yatakayokufikisha mahala ujitakase nafsi yako uwe mtu mwema. Wa ahadiaka, nikupe njia nikuongoze, ila rabbika, uelekee kupata radhi za Mola wako, fatakhsha, umuogope. Angalia maneno mazuri kabisa. Aya nyingine kule anaambiwa mkifika, wakula lahu qaulan laina, mwambieni maneno mazuri. Yule kiongozi anaweza akakupopotoa wakati wowote ule, mwambieni maneno mazuri. Na ndio akamwambia maneno haya. Firauni anajibu, faman rabbukuma ya Musa, huyo Mungu wenu nyie nani? Mimi ninavyojua ndio Mungu wenu. Musa akamwambia, Mungu wetu sisi alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu wa akazieleza sifa pale. Firauni bado kibri kikamchukua. Aya hiyo tumeisoma kukuambia Mungu hana haraka hata ukimuaswi, usije ukajifanya ingekuwa huyo Mungu yupo mimi nishasema basi, ukadhani labda ndio umeshinda. Mungu hana haraka hiyo. Mungu hana haraka hiyo. Shafahamu? Watu wamesema mengi na wanaendelea kusema mengi kwa sababu tu wanafunikwa na kivuli cha dunia. Wanadhani mwamvuli huo utabaki hivyo hivyo. Subhanallah, waelewe kuna yauman ala alkafirina ghairu yasir, iko siku ambayo kwa waliokwenda kinyume na Allah siyo siku nyepesi hata kidogo, siyo siku nyepesi. Kwa hivyo kule kutokuchukuliwa adhabu kwa haraka haraka, maana yake nini? Allah anatupa nafasi tuweze kutubia. Sawa? Inasemwa kuna hadithi, ukifanya makosa yule malaika anayeandika madhambi yako anataka kuandika, yule wa upande wa kulia anayeandika mema yako anamstopisha, anamwambia stop, tulia kwanza, huenda akaleta istighfari huyu. Lakini mwanadamu hata habari hana. Tayib, wallahu raufun bil ibad. Thumma amara ta'ala almu'minina, kisha Mwenyezi Mungu anawaamrisha waumini bil inqiyadi lihukumihi, waumini wasallim amri katika hukumu za Allah zote, wal istislami, yani wazifuate na wasallim amri liamrihi, amri zake, wadukhuli fil islami, waingie katika Uislamu, alladhi, Uislamu ambao la yakbalu Allahu dinan siwahu. Haya maneno yako wazi, la yakbalu Allahu dinan, Mungu hatopokea dini nyingine yoyote siwahu, isiyokuwa Uislamu. Haya ni maneno ya mwenyewe Allah. Wakati mwingine huwa tunazungumza haya maneno ya kidunia. Mie sipendi kuzungumza mambo ya dunia na yaogopa, isipokuwa huwa natoa mifano wa yale tuliyoyazoea ili tupate kufahamu haraka. Katika wakati mwingine kuna vyama vya michezo. Katika Tanzania kuna vyama vya michezo, sio? Lakini vyama vya michezo haviwezi kutambuliwa kama hichi kipo chama hichi mpaka BMT kwa kule bara iwe imetambua chama hichi kimesajiliwa katika BMT, sio? Na vyama vingine vile vya kutengeneza mchuzi mwekundu hivyo hivyo, kuna mtu mpaka avitambue, moja mbili tatu, hichi ninakitambua. Kama utaanzisha chako huku, hata kama Wazanzibari wote watakiunga mkono hicho chama chako, kama hajakitambua yule bwana mkubwa yule mwalimu, hicho ni chako wewe tu mtaani, si ndio?
Basi vile vile hizi dini hizi, sisi sijui watu gani, sisi sijui watu gani, sijui sisi dini gani, sijui sisi dini gani, zote hizo ni feki mbele ya Mwenyezi Mungu, illa ad-dinul wahid huwa al-Islam. Basi watu wakitaka ukweli ni huo, wasitake ukweli ni huo, wafurahi ukweli ni huo, wachukie ukweli ni huo. Inna dina inda Allahi alislam. Hapa duniani anzisheni tu mkitaka, anzisheni tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ad-dinul wahidul ahad. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, tayari mshakuwa waumini, eh? Lakini Allah anasema udkhulu fi silmi, zameni, thibitini, oteni mizizi ndani ya Uislamu, isiwe mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Ukipata malaria Uislamu hutaki kwanza. Anasema Yasini dawa, lakini na mbio uwe nazo. Maneno ya kipumbavu hayo, eh? Yasini dawa na mbio uwe nazo, maana yake nini? Maana yake kwamba hata kama unamwamini Mungu, lakini kuna mambo mengine Mungu hayawezi, ukimbilie huko. Maneno ya kipumbavu sana hayo, hayafai. Sasa Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, tayari tushakuwa ndani ya imani, ndani ya Uislamu, lakini Mungu anatuambia udkhulu fi silmi kafa, katika Uislamu ingieni wote wote, msichague aya, msichague hadithi, msichague hukumu, msichague ibada. Uislamu uupokee kama ulivyo, ujitahidi kuyatekeleza unayoyaweza kwa nguvu zako zote, lakini usiseme hii naitaka, hii sitaki. Hakuna Uislamu huo. Udkhulu fi silmi kafa, ay udkhulu fil islami bilkulliyati, bikulliyatihi, kwa ujumla wake Uislamu, bikulliyatihi fi jamii ahkamihi, katika hukumu zake zote, wa sharaihi, na katika sheria zake zote. Fala taakhudhu hukuman, musichukue hukumu moja mnaiona tamu, watatruku hukuman, mukaiacha hukumu nyingine mukaiona nzito. La taakhudhu bisalati, msiwe mnaswali, watamnau zakata, lakini zaka hamtoi. Uislamu hautaki hivyo mathala, eh? Falislamu, basi Uislamu kullun, ni jumla ya vitu vyote, la yatajazau, haugawiki. Uislamu haugawiki. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala Mwenyezi Mungu anatwambia musifuate hatua za sheitani, kampeni za sheitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin, ay la tattabi'u turuqa shaitani wa ighwaahu, musifuate njia za sheitani na upotoshi wake. Fa innahu aduwwun lakum dhahirul adawa, uadui wake uko wazi wazi. Mwenyezi Mungu anasema fa in zalaltum, ikiwa mtateleza, min ba'di ma jaatukumul bayinatu, baada ya kuwa zimeshawajilieni hoja, ai in inharaftum ani dukhuli fil islami, mukikengeuka mukaacha kuzama katika Uislamu, min ba'di majii lhujaji lbahira, baada ya kujiliwa na hoja zenye kuhemeza, walbarahini lqatia, na burhani hoja zenye kukata masala, ala annahu haqqun, kwamba Uislamu ni dini ya haki. Faalamu, basi jueni, Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu azizun, Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa za kushinda, hakimun, Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Kamleta mtume kwa hikma, ameleta Qur'ani kwa hikma, ameleta sheria kwa hikma. Fa inna Allaha, anna Allaha azizun hakim, ay ilamu anna Allaha ghalibun la ya'jizuhu al-intiqamu, hashindwi yeye kutoa adhabu mimman asahu. Hakimun fi khalqihi, yeye ni mwenye hikma kwa viumbe wake, wa sun'ihi, katika uumbaji wake na utengenezaji wake. Tumalizie kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inayosema hal yandhuruna, wanafiki hawana wanachokingoja, makafiri hawana wanachokingoja. Hal kwa maana ya ma yandhuruna, hawana wanachokingoja, illa an yaatiyahumullahu, isipokuwa kuwajilia wao Allah, fi dhulalin, katika jivuli, minal ghamami, katika mawingu, wal malaikatu, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qudhiya al-amru, wakati huo patatolewa maamuzi ya wapeponi kwenda peponi na wa motoni kwenda motoni. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko mambo yote yatarejeshwa. Insha Allah tusimame katika aya hiyo ili tuje kuanzia hapo katika darasa la kesho kwa taufiki ya Allah. Kuna maelezo kidogo tuje kuelezana, basi inshallah Mungu atupe taufiki katika hilo na atujaalie haya tunayoyasoma kwa fadhila zake, atuwezeshe tuyafanyie kazi. Waislamu, kama tunavyorejea mara zote, hatutapata nafasi ya kusoma Qur'ani zaidi ya huu uhai tulionao. Hatutapata nafasi ya kuswali tena zaidi ya hapa tulipo duniani. Hatutapata nafasi ya kufanya ibada zaidi ya huu uhai tulionao. Nafasi hii ikija ikatutoka Waislamu, tuelewe kwamba huko tunakokwenda hatuwezi kuipata nafasi hiyo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie pale tulipoteleza atusamehe. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusimame katika haki, na wanafiki tuwajue, atupambanulie, atuthibitishe katika taa. Innahu ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu.